Familia, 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 familia bora yenye hofu ya Mungu ndiyo msingi imara wa miito na pia nguzo ya maisha yetu ya Kikristo. Familia zetu ziwe mfano bora.
Familia ni nyumba ya Mungu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Maria na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera katika kipindi hiki cha Familia ni Nyumba ya Mungu ambacho kinakujia moja kwa moja kutoka katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 12:30 jioni na marudio yake ni kila siku ya Jumamosi saa 12:30 jioni. Kama una maswali au maoni, tuma kwa namba 0756478178 au 0734069967. Anayekuletea kipindi hiki ni Frateri John Emmanuel Yawi kutoka Parokia Teule ya Mtakatifu Agnesi, Jimbo Katoliki Moshi. Kwanza tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwanza tunaanza kwa kueleza maana ya ndoa, ambayo ndoa ni muunganiko wa watu wawili, mwanaume na mwanamke, ambao kwa hiari yao wameamua kuishi kama mke na mume. Ni agano ambalo mwanamke na mwanaume wameliweka la kuishi pamoja siku zote za maisha yao. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1601. Biblia Takatifu inatuangazia kuhusu ndoa, ambamo katika Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo, tunasoma katika simulizi la uumbaji jinsi mwanaume na mwanamke walivyoumbwa kwa sura na mfano wa Mungu ili waishi pamoja. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya 27. Katika Agano Jipya tunaangaziwa utakatifu wa ndoa ukilinganishwa na maisha ya milele katika karamu ambayo itaandaliwa na Mwanakondoo, yaani Yesu Kristo, ambamo katika kitabu cha Ufunuo tunasoma, malaika akamwambia, andika, wenye heri walioalikwa kwa karamu ya harusi ya Mwana-Kondoo. Kitabu cha Ufunuo sura 19 aya 9. Ndugu msikilizaji, bado tupo kwenye utangulizi tukiendelea kuangazia mada yetu pendwa ya sababu za kuvunjika kwa ndoa nyingi. Tunajaribu pia kuangalia namna mababa wa kanisa walivyoliongelea swala la ndoa. Mfano, Mtakatifu Yohani Chrysostom alisema, mwanamke mwenye busara na mchaji ni bora kuliko fedha. Tertuliani naye alisema, ni uzuri gani wa wanandoa wa Kristo wawili ambao ni wamoja katika matumaini, njia wanazofuata na dini wanayoshiriki. Hao ni kama kaka na dada, wote wakiwa ni watumishi wa Bwana mmoja. Mtakatifu Agustino wa Hippo naye alisema, ndoa ni nzuri ikiwa waliooana wana usawa katika kumtumikia Mungu, usafi na uchaji. Vilevile Mtakatifu Thomas wa Aquino katika kitabu chake cha Summa Theologica anaeleza, Ndoa inawakilisha muunganiko wa Yesu na kanisa. Tukisoma kitabu chake cha Summa Theologica, swali la namba 49, artiko ya 7. Pia Baba Mtakatifu Piusi wa 11 katika barua yake inayoitwa Casti Connubii ambayo alitoa tarehe 31 mwezi Disemba mwaka 1930, anaeleza utakatifu wa ndoa ikiwa ni mwanaume na mwanamke kuungana katika hali ya usafi, sio uzinzi. Vile vile Baba Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili katika barua yake inayoitwa Familiaris Consortio anaeleza umuhimu wa ndoa kama kitalu cha kukuza miito mbalimbali. Mwisho kabisa, Baba Mtakatifu Francis katika barua yake inayoitwa Amoris Laetitia ambayo alitoa tarehe 19 mwezi Machi mwaka 2016 anaeleza ndoa kama kitalu muhimu cha malezi ya kiimani. Ndugu msikilizaji, tuende kwenye kiini cha swali letu baada ya kuangazia utangulizi huo mfupi kuhusu ndoa, ambamo sasa tunajadili sababu za kuvunjika kwa ndoa kama ifuatavyo. Ukosefu wa sala kwenye familia. Ni lazima wanandoa wasali kufuata mfano wa familia takatifu ya Nazareti, yaani Yesu, Maria na Yosefu, kwani shetani naye anapambana kuangusha familia, akijua ya kwamba familia ndiyo kanisa la kwanza. Hivyo akiua familia amelishinda kanisa. Sababu nyingine ni ulevi wa pombe kupindukia na madawa ya kulevya. Tunajua katika pombe na madawa ya kulevya kama bangi, mtu huweza kufanya vitu ambavyo kwa akili ya kawaida hawezi kufanya. Mfano, kuleta ugomvi ambao huweza kupelekea utengano, wa wanandoa kama tunavyosoma kwenye Biblia. Dhihaka katika divai, ugomvi katika kileo. Kifungua kitabu cha Mithali sura 20 aya ya kwanza. Nitatoa mfano mmoja. Kulikuwa na baba mmoja ambaye alikuwa askari. Baada ya kustaafu akaja akakaa nyumbani. Basi katika kipindi kile ambacho amekuwa amestaafu, yule baba alijiingiza katika unywaji wa pombe kupindukia, ambao ulipelekea kunyanyasa familia yake. Kwa sababu alikuwa na mazoezi ya kijeshi, mara nyingi alikuwa akija anayafanya ile mazoezi kwa familia, yaani mama na watoto wake. Alikuwa anaweza akaja akawafolenisha na kuwapa mazoezi yale ya kijeshi kama kuruka kichurachura na mazoezi mengine. Basi ikafika kipindi wale watoto walikuwa shule ya msingi, wakamaliza, wakawa wamepangwa shule za kwenda kusoma mbali. Yule wa kwanza akapangwa mkoa mbali kabisa. Alipofika kule akamaliza shule, akatafuta maisha, akawa amepata mahali kwake pa kuishi, yaani akawa na familia yake. Kwa kipindi ambapo alikuwa kule akamchukua mdogo wake pia. Basi wakaendelea kupambana kule. Baadaye wakamtumia mama yao, naye akaenda kule. Hatimaye yule baba akawa amebaki mwenyewe, kwa kuwa aliendelea kuishi maisha yale ya ukorofi. Basi tunaangalia hapo, pombe imekuwa ni chanzo cha ile familia kutengana. Kwa kuwa yule baba kabla hajawa mlevi alikuwa anaonyesha upendo kwa mama na watoto, walikuwa wakimpenda. Baada ya kuingia katika ulevi, ule upendo ukawa umepotea. Hatimaye basi tunaona familia ile ikaja ikatengana kwa sababu ya ukorofi wa yule baba. Ndipo pia tunapojifunza kwamba mara nyingi pombe huweza kupatanisha watu, lakini pia kugombanisha watu. Kuna baadhi ya watu waliogombana kwa kipindi kirefu, wanapokutana katika pombe Wanaweza wakapatana na kurejesha ule urafiki wao. Lakini kuna watu ambao walikuwa wanapatana sana, kutana katika pombe pia huweza kugombana na kupoteza ule uhusiano wao. Hivyo basi ni wakati wetu pia kuweza kujipima katika familia, ni namna gani ambavyo au ni kiasi gani ambapo tunashiriki katika masuala ya kilevi. Sio kwamba tusinywe kabisa, lakini tunafundishwa kuwa na kiasi. Lakini sababu nyingine ya kuvunjika kwa ndoa ni mila na desturi potofu, ambapo tunajua muda mwingine mila na desturi zetu zinaweza kuathiri maisha ya familia. Mfano, swala la kuchagua watoto. Mtu anaweza kuachika kisa anapata watoto wa kiume tu wakati mwanaume anataka watoto wa kike, au watoto wa kike tu wakati mwanaume anataka watoto wa kiume. Nitatoa mfano pia, katika familia moja kuna binti aliolewa, pata mtoto wa kwanza alikuwa ni wa kiume, akapata pia mtoto wa pili akawa ni wa kiume. Yule baba kumbe alitamani kuwa na mtoto wa kike. Basi yule baba aliendelea kupambana ili aweze kupata mtoto wa kike. Ikabidi yule baba atoke nje ya ndoa na kutafuta mwanamke ambaye anaweza kumpatia mtoto wa kike, akiamini kwamba yule mwanamke angeweza kumpatia mtoto wa kike. Lakini matarajio yake yalikuwa kinyume, kwa sababu yule baba alivyotoka kule hakufanikiwa kupata yule mtoto wa kike, bali aliendelea kupata mtoto wa kiume. Hii inatufundisha kwamba pia tumtegemee Mungu katika kila kitu, kwa sababu Mungu ndio anayepanga pia uzazi. Kwa basi yule mama baada ya kugundua kwamba yule baba ametoka nje ya ndoa, yule mama ikabidi naye akaondoka katika ile familia. Tunaangalia pia mila na desturi ya ile familia au mila na desturi ambayo yule baba alikuwa nayo imemfanya kuweza kupoteza familia yake kwa kuamini kwamba watoto wa kiume labda hawana thamani au watoto wa kike tu ndo wanahitajika. Hivyo pia tunaona katika familia zetu, katika jamii yetu, mara nyingi unakuta familia fulani, kwa sababu kuna watoto fulani wanapatikana, ile familia inashindwa kuishi katika ule umoja ambao waliahidi kuishi walipokuwa wakifunga ndoa. Kwa hiyo mila na desturi zetu zisitufanye tuweze kupoteza familia, bali mila na desturi zetu zitufanye tuweze kujenga familia ambayo ina umoja na mshikamano. Lakini sababu nyingine ni upungufu wa katekesi endelevu kuhusu ndoa. Baadhi ya wanandoa wakishafunga ndoa hawajishughulishi katika kujipatia mafundisho endelevu ya ndoa. Maana kama tunavyotambua katika ubatizo tunashiriki ofisi tatu za Kristo ambayo ni ukuhani, unabii na ufalme. Ambapo katika ofisi hizo kufundisha ni mojawapo ya ofisi hizo ambayo inaingia katika ofisi ya unabii. Ambapo katika ofisi hii basi wanandoa baada ya kufungishwa ndoa wanaalikwa basi kuweza kuishi kama walimu, kuweza kuishi kama manabii, ili kusudi kupitia maneno yao au matendo yao watu waweze kujifunza. Ndugu msikilizaji, tunaweza tukajiuliza, je, ni mwalimu gani ambaye anaweza kufundisha bila kuwa na mazoezi endelevu? Inawapasa wanandoa pia kuwa na mazoezi endelevu ya kujisomea ili kujipatia uzoefu na kuwafundisha watu wengine, ambapo katekesi endelevu inahitajika. Sio tu baada ya kufunga ndoa basi tunaachana na kujifunza kuhusiana na masuala ya maisha au masuala ya ndoa. Hapana. Inahitajika tuendelee kujifunza kila mara ili watu basi waweze kujifunza kwetu kama wanandoa katika maisha na matendo yetu. Lakini pia inawapasa wanandoa kuwa na uzoefu wa kuendelea kujipatia katekesi kuhusu ndoa. Kama nilivyosema, kwa maneno na matendo yao ni walimu kwa majirani, lakini pia kwa watoto. Utaangalia sasa hivi labda vijana wengi wanataka kuingia katika ndoa kwa kuwa wanaangalia namna ambavyo wazazi wao wanaishi. Wazazi wanaishi wakigombana, vile vile wale watoto wanaona ndoa haina thamani kwa kuangalia matendo ambayo wazazi wanakuwa wanaishi. Kwamba Wanaangalia upendo umekosekana katika familia, na kama upendo umekosekana katika familia, basi naye anasema hivi, na mimi nitakuja kuolewa au nitakuja kuoa niishi maisha haya? Ni afadhali kuishi bila kuwa na ndoa. Sababu nyingine ni mifano mibaya kutoka nchi za kigeni. Mara nyingi pia tunaiga mifano mibaya kutoka nchi za kigeni. Mfano, kuachana kwa talaka. Unakuta labda tunaangalia katika runinga baadhi ya watu maarufu wanafunga ndoa na kuachana, na unaangalia labda ule mtu ambaye wanavyoachana, kuna mmoja anadai aweze kupewa talaka, mfano kupewa nusu ya mali ambayo waliipata katika kipindi kile cha ndoa. Basi inakuwa kama ni sehemu ya maisha, hususan kwa sisi au hususan kwa vijana wengi, kwamba anaona basi na mimi nitaolewa, nitaishi mwaka mmoja baada ya kufunga ndoa, hatimaye basi nitadai talaka, au nitaishi miaka kadhaa baadaye nitadai talaka, nitapata mali na kuondoka. Lazima tuweze kufuata namna ambavyo kanisa linatufundisha, hususan tukisoma katika maandiko matakatifu, basi alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Injili ya Marko sura ya 10 aya ya 9. Sababu nyingine ni ukosefu wa ukaribu wa wanandoa, ambao tunatambua katika maisha mawasiliano na ukaribu ni njia nzuri ya kuimarisha upendo baina ya watu. Utengano huweza kusababishwa na mambo mbalimbali kama vile masuala ya kijamii, kisiasa au kiuchumi. Vile vile katika masuala ya ndoa, ule ukaribu na mawasiliano ni njia mojawapo ya kuimarisha ndoa. Hata kama inakuwa ni kwa sababu za kikazi, mtu amekaa mbali na mwenzi wake, ni vizuri kuweza kuwa na ukaribu, hususan kuwasiliana mara kwa mara, ili basi mtu aweze kutambua changamoto fulani zinazomkabili mwenzake na kuweza kuzitatua. Bila kufanya hivyo, yule mtu anaweza kukaa na zile changamoto, hatimaye akaona njia rahisi, labda nikatafute mbadala au mtu ambaye ataweza kunitatulia. Hatimaye anaanguka katika upande ambao utasababisha ndoa yake iweze kuvunjika. Hivyo basi, tunaalikwa kama wanandoa kuweza kuwa na wakati wa kukumbukana, hata kama tunakuwa tumebanwa na majukumu mbalimbali, lakini walau kuweza kuwa na ule ukaribu wa kuongea kama wanandoa. Sababu nyingine ni sanaa potofu ya muziki, ambapo katika jamii yetu ya sasa asilimia kubwa ya wasanii wanapenda kuongelea swala la kutengana ndoa kama sehemu ya kawaida katika maisha, hivyo kufanya watu kuwa na mioyo ya kutokujali au kutokuumia hata wakiachana na wenzi wao. Tunaweza tukasema kwamba hufanya watu kuwa na mioyo migumu ambao ni kuua dhamiri za watu. Mfano, unaweza ukasikia wimbo labda unasema labda, je, upo tayari kurudiana na mpenzi wako wa zamani, ambao kwenye mabano unaweza ukasema ex wako, au ni bora kulala kwenye shimo la nyoka? Vijana labda wakisikia hivyo labda wanaitikia ni bora kulala kwenye shimo la nyoka. Kwa moja kwa moja, hata kama ni watu ambao tayari walishatengana, ni vigumu kurudiana kwa sababu ya kufuata maneno ambayo yapo katika ule wimbo, na hatimaye basi ile ndoa haiwezi kurudiana hata kwa namna yoyote. Sababu nyingine ni mahari, ambao kwa baadhi ya jamii mwanamke akiolewa bila kutolewa mahari wanamtishia kwamba hatodumu katika hiyo ndoa kwa kumtabiria kupata matatizo mbalimbali, ikiwa hata kwa uzao atakaopata. Hii husababisha ile familia kutokudumu. Vile vile ikiwa yule mwanamke ametolewa mahari, basi yule mwanaume anaweza kumnyanyasa kwa kisingizio kwamba amemlipia mahari. Yaani mwanamke anakuwa kama sehemu ya vitu anavyomiliki yule baba, kama vile magari, manyumba au nguo. Na ukienda kwenye jamii ya wafugaji, anakuwa hata kama sehemu ya mifugo. Ndugu zangu, tunaweza tukaangalia Hii desturi ya mahari imesababisha pia ndoa nyingi kuvunjika au watu kushindwa kuishi maisha ya ndoa, kwa sababu mtu anaolewa mwanzoni anakuwa na upendo, lakini kwa vile tu alimlipia mahari, basi mwisho wa siku anamfanyia vitendo vya ukatili katika ndoa, kwa sababu anajua kabisa tayari alishatoa pesa kwenye familia au alishatoa vitu fulani katika familia. Hivyo basi husababisha ile ndoa kuweza kuwa na changamoto. Lakini pia unaangalia pia kwa upande mwingine, wazazi wanapokea ile mahari au familia ya yule binti inapokea ile mahari, halafu wale vijana wanaenda kuanza maisha, wanakuwa hawana hata pesa labda kuanzia maisha, kwa sababu asilimia kubwa walipeleka katika mahari. Hivyo basi hushindwa kujikimu katika familia, na wakishakuwa na umaskini moja kwa moja wale vijana watashindwa kuishi kama mtu na mpenzi wake au mtu na mke wake, na hatimaye kuweza kuachana, kwa sababu kila mmoja atapambana labda aweze kuishi kwa kile kiasi ambacho anacho. Tena hususan ukute labda kuna mmoja kati yao ambaye haridhiki na kile kidogo anachopata, basi ataenda kutafuta mtu ambaye anaweza kumpatia kikubwa zaidi, anaweza kumpatia mahitaji ambayo anatamani katika ukubwa ambao pia anatamani. Lakini sababu nyingine ni uchochezi kutoka kwa marafiki, ambapo ndugu msikilizaji, marafiki huwa ni wazuri lakini pia huwa ni wabaya, inategemea ni katika mazingira gani ambamo wanaweza kumharibia mtu familia yake au kumjenga mtu na familia yake. Ambapo tunaaswa changamoto za familia kama wanandoa, sio vizuri kumweleza kila mtu, kwa kuwa siku ambao wanafunga ndoa palikuwa na ule msimamizi wa ndoa. Ni vizuri kuweza kumweleza baadhi ya changamoto ambazo mnazipata katika ndoa au baadhi ya mafanikio fulani ambayo mnayapata katika ndoa. Sababu unaweza ukamwelezea rafiki yako baadhi ya changamoto katika ndoa, hatimaye naye akaenda kuongea sehemu nyingine, au ukamwelezea baadhi ya mafanikio katika ndoa, naye akatafuta nafasi ili aweze kuhakikisha, je, huyu mtu anachoniambia ni kweli? Ambao sasa nitatoa mfano mmoja. Kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na rafiki yake, ambamo baada ya kuwa na yule rafiki yake akawa anamuelezea baadhi ya mambo ya familia, hususan upendo ambao anaupokea kwa mume wake. Baadaye yule rafiki yake naye akasema, bana, ngoja na mimi nikahakikishe kama kweli yule mtu alichoniambia ni kweli, kwa sababu yeye akilinganisha na upande wake anaona kabisa kuna changamoto, hamna upendo. Mume wake akija labda anampiga, mume wake akija labda amsikilize hata anachoongea. Basi hatimaye mwisho wa siku naye akaenda akaingia katika ile familia, basi akajenga urafiki na yule baba, hatimaye akasababisha ile ndoa kuvunjika. Kwa hiyo hapo tunaona marafiki sio pia wa kuamini, hususan katika masuala ya familia. Ni vizuri kuwaeleza wale ambao wanahusika na yale masuala ya familia. Lakini katika kuhitimisha mada yetu ya leo, ndugu msikilizaji wa Radio Maria na mshirika wake Radio Mbiu kutoka Jimbo Katoliki Bukoba mkoani Kagera, lazima tuone pia umuhimu wa kuimarisha ndoa zetu, kwani maandiko matakatifu yanatia mkazo ndoa takatifu, hasa tukisoma baadhi ya vifungu kama ifuatavyo. Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 24. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Rejea waraka Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 5 aya 23. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstawi mumewe. Rejea kitabu waraka Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 5 aya 33. Chemchemi yako ibarikiwe, nawe mfurahie mke wa ujana wako. Rejea kitabu cha Mithali sura ya 5 aya 18. Hitimisho. Kwa kuangalia mifano hiyo hapo juu, tunajifunza kwamba kupitia maandiko matakatifu Kanisa Katoliki linapiga marufuku kuvunjika kwa ndoa. Kanisa linatufundisha ndoa idhinishwa na kamilishwa, haiwezi kutenguliwa na mamlaka yoyote ya kibinadamu au kwa sababu yote isipokuwa kifo. Rejea kitabu cha mkusanyiko wa sheria za kanisa, yani Code of Canon Law namba 1141. Nabii Malaki naye anatuambia, maana mimi nachukizwa kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Rejea kitabu cha Malaki sura ya 2 aya 16. Vile vile katika kitabu cha Ruthu tunasoma, pale utakapokufa nitakufa nami, na hapo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Rejea kitabu cha Ruth sura ya 1 aya 17. Ingawa kanisa limetaja vitu vinavyoweza kuzuia ndoa isifungwe, yaani vizuizi vya ndoa kama vile umri, uhanithi wa kabla na wa kudumu katika kutenda tendo la ndoa, walio na daraja takatifu kama vile maaskofu, mapadri na mashemasi, na wanaofungwa na nadhiri za maisha, na ndoa baina ya watu wenye undugu damu. Ukirejea mkusanyiko wa sheria za kanisa, yaani Code of Canon Law namba 1083 hadi 1094, halijahalalisha kutengana kwa wanandoa, ila vizuizi hivyo huweza kuzuia ndoa isifungwe. Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria na Radio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera, hadi kufikia hapa ndiyo tumefika tamati ya kipindi chetu cha Familia ni Nyumba ya Mungu kwa siku ya leo, ambamo leo tulikuwa tunaangazia sababu za kuvunjika kwa ndoa. Naamini umejifunza mengi. Usikose kuungana nami tena siku nyingine, muda na wakati kama ilivyokuwa leo. Ulikuwa nami Frateri John Emmanuel Yawi kutoka Parokia Teule ya Mtakatifu Agnesi, Jimbo Katoliki Moshi. Ikiwa na maswali, maoni au shauri, naomba utuandikie ujumbe wako mfupi wa maandishi kwenda namba 0756 47 81 78 au 07 34 06 99 67. Tuhitimishe kipindi chetu kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunakushukuru e Mungu kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki. Tunakuomba uendelee kutuangaza akili zetu, uendelee kutubariki, hususan masuala yanayohusu familia, ili basi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na kufuata mfano wa familia takatifu tuweze kuishi katika umoja na mshikamano, ili katika maisha haya tuweze kujipatia maisha ya utakatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Familia, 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 familia bora yenye hofu ya Mungu ndiyo msingi imara wa miito na pia nguzo ya maisha yetu ya Kikristo. Familia zetu ziwe mfano bora. Familia, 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 familia bora yenye hofu ya Mungu ndiyo msingi imara wa miito na pia nguzo ya maisha yetu ya Kikristo. Familia zetu ziwe mfano bora.
Familia ni nyumba ya Mungu.